Matumaini yangu kwamba mupo salama, wapenzi watazamaji popote mlipo. Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, tuweze kuyazungumza mawili matatu yale ambayo yametendeka. Kulingana na mimi, wapenzi watazamaji, mimi ninaona kwamba taifa la Kenya lipo mikononi mwa viongozi ambao hawajali wananchi. Taifa la Kenya lipo mikononi mwa viongozi ambao watazika taifa hili letu la Kenya vibaya sana. Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Mnamo Septemba tarehe 24 mwaka 2024, Mahakama Kuu, nikimaanisha High Court, iliweza kutupilia mbali. High Court upande wa Nairobi iliweza kutupilia mbali kitendo cha serikali walichokuwa wanataka kubinafsisha mashirika 11 ya serikali, yaani privatization of 11 parastatals. Na kitu ambacho kiliweza kufanya High Court ikakataa William Ruto asiuze 11 parastatals, walisema kwamba hawakukuwa wamefanya public participation. Number 2, mashirika kama vile KICC ni nembo ya taifa la Kenya, haipaswi kuuzwa. Lakini wapenzi watazamaji, katika taarifa ambazo tumeweza kupata tarehe 2 Novemba mwaka 2024 ni kwamba serikali imeweza kukazwa na shirika la kupeana mikopo kuja hapa nchini Kenya, International Monetary Fund, kukata rufaa kupingana na uamuzi ambao uliweza kutolewa na mahakama kuu High Court, ambayo iliweza kusema kwamba serikali haina mamlaka ya kuweza kuuza mashirika ya serikali, yani parastatals, because tunaambiwa kwamba government informs International Monetary Fund of plans to appeal High Court decision on unconstitutional Privatization Act 2023. President William Ruto's administration has announced plans to revive the privatization of 11 state-owned institutions, including the Kenya International Convention Center, KICC. In its submission to the International Monetary Fund, the Ministry of Treasury noted that it will be appealing the High Court decision that declared Privatization Act 2023 unconstitutional. The National Treasury, while addressing the Bretton Woods, in quotes, International Monetary Fund institution, also disclosed that it had commenced the process of re-evaluating 70 government entities to either liquidation, privatization and or reintegration. So wapenzi watazamaji, sitaki niweza kusoma mengi, lakini tumeweza kupata ujumbe kwamba serikali imeweza kuamua kupingana na kitu ambacho mahakama mnamo Septemba tarehe 24 iliweza kukataa kwamba serikali ya Bwana Ruto isiuze mashirika ya serikali.
Just imagine William Ruto anataka kuuza KICC, Kenyatta International Convention Center, jinsi ambavyo aliweza kuuza Jomo Kenyatta International Airport kwa miaka 30. William Ruto anataka kuuza KICC jinsi ambavyo aliweza kuuza Ketraco Power Company kuelekea India kwa miaka 30. Mahakama ikajaribu kuingilia kati, High Court ikasitisha ule mchakato, but now kumbe wa Kenya William Ruto analazimishwa na International Monetary Fund kwamba endapo anataka aweze kupewa loans kutoka upande wa Marekani, aweze kukodisha, aweze kuuza mashirika 11 kuelekea kwa mataifa ya nchi za nje. Mashirika hayo, ladies and gentlemen, nimekuambia ni KICC ambayo mahakama iliweza kukataa isiuzwe. The government through the Privatization Act 2023 announced the plans to sell Kenya Literature Bureau KLB, kampuni ya vitabu, KICC, National Oil Corporation, Kenya Seed Company Limited, Mwea Rice Mills ya Mlima Kenya and Western Kenya Rice Mills Limited. Other companies that were also listed for sale includes the Kenya Pipeline Company, the New Kenya Cooperative Creameries, Kenya Vehicle Manufacture Limited, Rivatex East Africa Limited and the Numerical Machine Complex. So mpaka makampuni ya kuunda magari William Ruto ameweza kutangaza kwamba ameweka kwenye soko, anataka kuyauza. So ladies and gentlemen, to make the matter worse, John Mbadi ambaye ni waziri wa fedha hapa nchini aliweza kuhakikishia, aliweza kuahidi International Monetary Fund kwamba kando na hayo mashirika 11 ya serikali ambayo walikuwa wamepanga kuyauza, ila mahakama ikakataa, na sasa hivi wanaenda kupingana na huo uamuzi wa mahakama ya juu, yani High Court. Vile vile John Mbadi aliweza kusema kwamba serikali inataka vile vile kuuza 70 government entities. Tumeisha. Utakuta hata jinsi ambavyo tulivyo hivi tumeweza kuuzwa, because tuliweza kuambiwa kwamba the National Treasury, while addressing Bretton Woods Institution International Monetary Fund, also disclosed that it had commenced the process of re-evaluating 70 government entities for either liquidation or privatization. Na nielewa wapenzi watazamaji, kando na kuuza hao mashirika 11, vile vile wanataka kuuza mashirika mengine 70 ya serikali. Alafu mnasema eti kwamba William Ruto 10 tena, si ndio? Mnasema eti kwamba William Ruto tena kufika 2027 mumuongeze miaka mingine. Just imagine, aliuza JKIA hakutosheka, akauza Ketraco hakutosheka, akatangaza kwamba anataka kuuza KICC, wananchi wakapingana, mahakama ikasimamisha. Sasa hivi wanataka kuelekea Court of Appeal. Maybe Court of Appeal vile vile ikikataa wasiuze, watakimbia kwa Martha Koome, kwa sababu wanajua kwamba ikifika kwa Martha Koome, wataruhusiwa waweze kuuza. Where are we heading as a country? Uhuru Kenyatta hakuuza JKIA. Uhuru Kenyatta hakuuza KICC. Uhuru Kenyatta hakuuza Kenya Pipeline. Who is Ruto? Sababu kuu ya President Ruto kuuza makampuni hayo, ladies and gentlemen, anasema kwamba makampuni hayo hayakukuwa yanaunda faida. The government added that the other institutions were being privatized largely because of poor financial performance after perennial posting huge losses. So anasema kwamba mashirika hayo ya serikali, makampuni hayo ya serikali, kwa sababu hayakukuwa yanaunda faida, ni vizuri aweze kuyapiga mnada. Siku moja tutashtukia ameweza kuuza mpaka State House. Na mtu mwenye ameweza kutoa hizi taarifa jinsi ambavyo serikali imepanga kupingana na uamuzi ambao uliweza kutolewa na High Court kwamba serikali haina uhuru wa kuweza kuuza makampuni ya serikali ni John Mbadi. John Mbadi ameweza kuambia Wakenya kwamba wamejiandaa kuelekea mahakama ya rufaa kupingana na uamuzi wa High Court kwamba serikali isiuze parastatals za serikali. Chini ya President Ruto tutaona vituko. Chini ya President Ruto tutaweza hata tukauzwa. So kibwagizo changu ambacho ninawaomba ni hichi. Please piga subscription. Please, kama hauna kitambulisho, make sure umeweza kukata kitambulisho. Kitambulisho kikija, hakikisha kwamba umeweza kujisajili kama mpiga kura ili 2027 tufanye mabadiliko. See you in the next video. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra. Asanteni sana.